Karibu tena tujifunze HTML tags by categories part 3. HTML imesimama badala ya Hypertext Markup Language. Categories zipo saba za HTML tags. Leo tunaisoma ya sita ambayo ni audios and videos. Ya audio ni ina define audio tag. Controls inaelezea controls ambazo zinatumika kwenye audio, lakini source inaelezea source file. SRC imeelezea jina lenyewe la hilo MP3 file. Lakini audio controls tunakuwa na play na pause, tunakuwa na seeking pamoja na volume. Tutaziangalia baada ya kurun faili letu na tutaziona jinsi ambavyo inaonekana. Unaweza ukarun faili lako, HTML file lako, na kama tunavyoona tunakuona kuna controls ambayo kuna play, kuna pause, kuna seeking, lakini pia kuna volume. Kwa volume unaweza ukamute au ukaweza kuona tuna play. Naam, sasa tuangalie video. Tuna video tag, lakini tuna width ambayo itaelezea upana wa ile video yako itakavyokuwa kwenye screen, controls, na penyewe kwenye video tutakuwa na controls. Namna ya kuweza kuimport file lako, tuangalie jinsi ambavyo utaweza kuimport. Utaenda kwenye simu yako ambayo kuna mafaili yako kule, itakupeleka moja kwa moja, utaenda kuchagua video. Mimi naenda kuchagua video yangu, ambapo video yangu ina majina, ina jina kidogo complex. Kwa ili uweze kulibadilisha unaishikilia, alafu utaweza kurename hilo jina la hiyo file. Hapo itakuja kama hivyo, lakini kumbuka lazima ile .mp4 uiache vile vile, usifute. Unaandika tu jina la video yako, alafu unabonyeza okay. Kama unavyoona limebadilika. Alafu tukija hapa kwenye kodi zetu tunakuja kubadilisha kwenye SRC, lile jina linabadilika linakuwa iTech video. Alafu ukimaliza unaweza ukasave kazi yako, alafu ukaweza kurun index.html file yako ambayo itakuja kufunguka kama unavyoona. Tunaona kuna controls kama tulivyoziona hata kwenye audios kule tulikuwa tuna controls, kwa hiyo hata huku tutakuwa nazo. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kuimport videos na audios na kuweza kuziweka kwenye kwa kutumia HTML tag. Tuna attributes tofauti. Kuna moja ya controls ambayo inaelezea controls za videos ambazo zitakuwa zinaonekana kwenye screen yako, lakini kuna autoplay ambayo moja kwa moja hii hapa utakapoweka bila kubonyeza ile play button itaanza kuplay, ili mradi tu page yako iko tayari. Lakini pia muted ukiitumia, maana yake ile audio ambayo ipo kwenye video yako haitaweza kuplay, itakuwa kimya. Tutorial inayofuata tutaelezea lists pamoja na tables. Karibu sana na asante.